I&M Bank, tuko upande wako.
Kwa nimewaelekeza wataalamu wetu wa bonde la mto Ziwa Victoria, lakini pia na NEMC na wataalamu wengine wa mkemia mkuu wa serikali waende pale wachukue ile maji wayapime, lakini wasiishie hapo tu. Pale maji yalivyo kwenye kile kidimbwi kipo karibu sana na mto Tigite. Kwa uwezekano kama kuna shida kwenye dimbwi lile, maji yanaweza akapenya kwenda kwenye mto Tigite. Kwa hiyo nimewaelekeza pia pamoja na kuchukua sample kwenye lile shimo na maji ambayo yanatoka mgodini na mengine ya mvua, ni lazima ambaye na mto Tigite mpaka pale kwenye makazi wapime tuone haya maji ni salama kiasi gani. Lakini wasiishie hapo, waende pia pale mto Mara karibia na mgodi pale wapime maji yale ambayo yanapatikana pale na kwenda kule chini, lakini pia na mazao ambayo yanalima tuone yapo salama kiasi gani. Tumekuja hapa wakatuambia kuna kisima kipo hapo kilikuwa ni cha asili na wananchi mlikuwa mnatumia maji yale kwa matumizi ya binadamu ya kawaida. Wakatuambia hapa na kwenye ukiweka maziwa, maziwa yanaganda. Lakini pale kwenye mgodi tumeambia watu mgodi ili kuokoa maisha ya watu hapa. Hawa watu kila mahali ukienda wanalia. Hata mama amehojiwa hapa muda mfupi tu. Kwa hivyo kwamba anachenjua hapa dhahabu na nini, wala kuzungumza habari ya dhahabu ya soko. Maka soko Mheshimiwa Magufuli ameshaweka utaratibu. Masoko yanapatikana, si ndio? Alipoulizwa akasema tuna shida ya maji. Tuna shida ya maji. Tumwambia tunataka watu hapa wapate maji ya kunywa. Ikiwezekana kama kwenye mgodi, kwa sababu wana visima ambapo maji yake ni salama na wapima kila siku, walete.
Changamoto ni maji machafu, hatuna maji. Alafu cha pili ni vumbi. Yaani hata mtu akikufungulia chumba hivi tunaishi kama wafungwa. Tunafunga nani vumbi masaa yote. Ni vumbi na changamoto ya nani ya maji. Si kwa kuwa maji yalishaharibika na mgodi ulishachukua haya maeneo, kwa nini wasitulipe sisi tukahama kutoka hapa tukatafuta maeneo mengine tukaishi?
Naibu Waziri wa Mazingira, sisi tulikuwa tunaona katika mazingira yetu ya salama katika kimaji ambayo tunatumia. Maji yenyewe ni ya shida. Yaani vitu vyenyewe kwanza hapa tulipo mgodi unaotuzunguka. Yaani kwanza akilipua katika mazingira yetu yenyewe wananchi tunaathirika vibaya mno. Kwa hiyo inabidi katika huu tuliozunguka mgodi ina tungetolewapo ili madhara yetu yasiendelee kufanya kuwa makubwa zaidi.
Maagizo ya serikali yatafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo kwa maslahi ya taifa na wananchi wanaoishi maeneo haya. Kimsingi ni kwamba ni kweli kwamba sampuli zinachukuliwa zinapimwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni kwamba tuongeze ushirikiano wa kushare taarifa baina ya jamii na sisi wa serikali. Inawezekana tuna taarifa nzuri sana, pengine jamii. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kwa sasa hatuna jibu la mwisho. Tusubiri timu ya wataalamu ambayo imependekeza itakuja kuchukua sampuli ipime katika maeneo ambayo wao wanalalamikia, alafu hiyo timu ya wataalamu itatoa majibu. Then baada ya hapo itajulikana nini kifanyike.
Kama kweli ile bwawa la Tope Sumu linaweza likaboreshwa na likaendelea kutumika. Na baadhi ya mambo ambayo walikuwa wameambiwa kufanya ni kufanya study ambayo ni electrical resistivity tomography ya kuonyesha maeneo yenye upenyo ndani ya TSF. Wakisha yagundua hayo maeneo, walete ripoti kwenye kamati, waielezee kamati ni jinsi gani wataweza kuziba mifereji yote iliyokuwa kwenye eneo la TSF ili kama litaendelea kutumika, maanake kwamba kusiwe kuna leakage, yaani maji yasiweze kutoka kwenye bwawa la Tope Sumu kwenda kwenye mazingira.
Show you through. Then if it pleases you to have lunch, I'm sure everybody's hungry. And then after that, we've got a planned tour, a visit around to the TSF, to the various ponds and water bodies, to Kramer Pit, the Nagera Dam, and other places that you wish to see. Before I carry on, I'd like to hand over to our safety manager, Ruben, just to highlight for you.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini naomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili.
Inawezekana, inawezekana.
Pesa.
Inawezekana, inawezekana.
Angalia salio.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.